Kabla ya kwenda kwenye hitimisho, najua tena sisi wananchi kila tunapopita hatuachi kuwapitia wenzetu. Mkuu wa shule hii ambaye alifanya jitihada za dhati za kualika uongozi wa Young Africans ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa upande wa pili. Sasa na mimi kama mkurugenzi, alikuwa anataja masoko akasahau wanachama. Nataka akili hadharani, na baada ya yeye kunitumia taarifa zake kwenye andiko lake na barua ya maombi ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo, mimi nilichukua taarifa zake na nikamuingiza kuwa mwanachama. Na sisi mnajua hatuna maneno mengi.
Sisi ni watu wa kazi.
Hapa nina kadi yake. Lakini kabla ya kumkabidhi kadi hii, nitamuomba akili kwamba sasa anahama kule alikokuwa na anakuwa mwanachama ambaye ataichangia Young Africans maisha yake yote. Atakuwa mwanachama mtiifu. Sisi Young Africans, mkuu, kaka yangu Juma, tunaendeshwa kwa taratibu ya katiba yetu. Katiba yetu ibara ya 13 inasema hivi, ukishapewa kadi hii utatakiwa kulipa michango yako mpaka kufa. Ibara ya 13 kipengele namba 3. Kama uko tayari, naomba uthibitishe niweze kukabidhi kadi hii.
Kibasila safi. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, wazazi na wageni wote waalikwa pamoja na wanafunzi. Mimi sikuwahi kuwa shabiki wa Yanga. Na mara zote Yanga walikuwa wakicheza nasema na lolote liwakute. Sasa nimekaa nikatafakari, nikajiuliza, hivi ni nani asiyependa vitu vizuri? Mimi ni nani nikatae kwenda pazuri? Ndugu mgeni rasmi, kaka yangu Ibrahim Samuel, kwa heshima hii uliyoiletea Kibasila Sekondari, mimi nikiwa kama kiongozi wa taasisi hii, mbele yako wewe na mbele ya mwenyekiti wa bodi na mbele ya wazazi wote hawa na wanafunzi wangu na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeridhia ombi lako na niko tayari kupokea kadi, na niahidi nikipokea kadi niko tayari kulipa michango na ada kwa miaka 3 mfululizo. Mimi nahamia Yanga. Asante sana mkurugenzi.
Naomba kabla ya makofi nigawe kadi asije akaahirisha. Wakati huo naomba msaada wa zawadi nilizonazo nyingine. Msaidizi wangu.
Kwa kweli nimechoka kupigwa.
Sasa ili wasije wakamsumbua, wanaweza wakasema kadi ni ndogo haionekani. Wanaweza wakasema kadi ni ndogo haionekani. Tunaweka na kumbukumbu sawa. Lakini kawaida yetu nyingine huwa hatupiti na mmoja. Utaratibu wetu sisi hatupiti Huwezi ukamalizana na mkuu kumbe bosi wake kwenye bodi naye kuna matatizo kidogo.
na mmoja.
Kwa hiyo nikaenda kwa makamu mwenyekiti, maana mwenyekiti naye alichelewa kidogo.
Makamu naye naomba akili. Aliniambia anapenda penda Yanga, lakini huwezi kupenda Yanga kama uchangii. Huwezi kupenda Yanga kama sio mwanachama. Naomba na wewe makamu mwenyekiti niweze kukabidhi kadi yako. Anataka naye ana neno naye anataka hapa ni kukiri tu leo kabla ya hitimisho.
Kibasila oye! Oye, oye! Kibasila oye! Oye! Asante mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi na mgeni rasmi bingwa kabisa. Nami vile vile leo rasmi nami napokea kadi ya Yanga Afrika. Nitaichangia mpaka nitakapoondoka kwenye hii dunia.
Sasa
Hey!
kwa maana yake, kwa maana hiyo rasmi sasa Young Africans na Kibasila ni familia ya uhakika.
Oye!
Hapa Kolo akatizi tena. Hapa wale wasiokuwa na kadi hawawezi kukatisha tena kuja kuomba huduma.